Hapa ni Kigamboni Kisota. Kisota leo nimekuja kutangazia hii nyumba ya ghorofa ambayo inauzwa kwa bei ya milioni 350. Ukubwa wa eneo ni square mita 1900. Mmiliki ni hati kamili ya wizara. Nyumba ni hii hapa kama unavyoona, imejengwa kwa mfumo wa vyumba vinne. Viwili ni master, sebule, dining pamoja na jiko kubwa. Kama unavyoona mazingira ndo haya. Hii lote ni eneo lake. Hii lote ambayo unaliona lipo na hii miti. Lote ni eneo lake, lakini pia hilo banda lipo ndani yake. Geti lile pale. Kama unavyoona. Nyumba ina kisima cha maji, nyumba ina umeme, nyumba imekamilika. Umeona? Kwa bei ya milioni 350 tajiri unajipatia hili ghorofa ambao lipo mjini kabisa. Kutoka hapa kuelekea Kivukoni ni mwendo wa kilomita 6, kutoka hapa kuelekea daraja la Mwalimu Nyerere ni mwendo wa kilomita 5 tajiri. Na hapa nakupeleka mazingira ya uani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Nyumba ina swimming pool kama unavyoona, swimming pool ni ile hapa, lakini pia ina miti ya matunda, machungwa, maembe. Kama unavyoona nyumba ni nzuri sana. Na kwa nyuma pale pana mabanda ya ufugaji wa kuku. Wale ambao wanahitaji kufuga kuku, swimming pool ndio hili hapa, ila kwa sasa halitumiki. Haya ni mazingira kama unavyoona. Unaona square mita 1900. Gorofa letu ni hili hapa. Hapa ndiyo sehemu ya nyuma kama unavyoona.
Kwa hiyo kiwanja kinaanzia
Inaanzia hapa.
hapa mpaka kule, nadhani umeona ukubwa.
Kwa wale ambao wanahitaji kufuga,
Hapa ni pond, tulikuwa tunafuga samaki.
kama unahitaji kufuga samaki basi hili hapa ni bwawa.
Kwa hiyo kama mpaka kuziba, ilikuwa inasafirisha samaki mpaka kule.
Na hapa nakupeleka ndani sasa ili ukajionee vizuri zaidi.
Ndo yang unaweza kama ukishanunua mwenyewe unaweza kavunja ukajazia ukaweka sawa.
Hapa kuna kinyumba cha mlinzi, umeona?
Huu ukuta ukauvunja huu.
Tutakupa na hawa jamaa vile vile waendelee kukulinda.
Enjoy
Swimming pool ni hili hapa kama nilivyokuambia, ila alitumiki. Eneo ni square mita 1900. Hati ya wizara. Gorofa ni hilo hapo kama unavyoona.
huyu kuogelea
Unaenda kuconfirm benki kama haina mkopo.
Hii ni baraza ya nyuma, unaona?
Hili ni baraza.
Kwa hiyo hapa hii yote ni baraza kama unavyoona. Nyumba yetu ni hii, iliyojengwa kwa mfumo mzuri.
Ina hati.
Na hapa nakupeleka ndani sasa ili uweze kujionea vizuri zaidi.
niche na room
Bosi, hapa bado tupo nje.
Inaweza ikawa chumba cha binti mmoja.
Nimeamua nikuonyeshe mazingira vizuri
Na bafu lake ni hili.
kama unavyoona. Sasa hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Tumeingilia mlango wa uani. Unaona?
Kwa hiyo mpaka hapa vya chini tumemaliza ni hivi.
Okay, ile na ile chumba mbili tu.
Kwa hapa tunaenda juu. Hapa tunaingia sasa, tunaingilia mlango wa jikoni. Ili hapa ndio jiko.
Hapa ni mini bar.
Umeona? Hili ndio jiko. Hii hapa ni dining.
Viwili mdogo, mwingine anataka ile.
Hii hapa ni dining. Kama unavyoona.
Hii ni sitting room.
Hapa tunaingia sitting room. Unaona? Tumetokea huku dining.
Okay.
Hii hapa sasa ndo sitting room. Kama unavyoona.
Kubwa stairs.
Sitting room ni kubwa kabisa.
Tatizo hiyo.
Unaona?
Yeah.
Sitting room ni kubwa. Na hapa tunaelekea juu. Ile pale ni dining room. Huu ni mlango mkubwa wa mbele na ule ni mlango wa kwenda kwenye swimming pool. Sasa hapa tunaelekea juu kwenye ghorofa letu, ndio tunapanda hapa. Unaona? Hii hapa ni sehemu ya kujisomea. Unaona? Hii hapa ni balcony. Haya ni mazingira
Hiyo ni process.
nilivyokueleza. Hii hapa ni sitting room ya juu.
Hii ni chumba.
Six floor.
Haya, नीचे उतारो से toilet bathroom
Hichi ni chumba cha juu. Unaona?
पानी के अंदर ना आवे। नीचे उतर Dadra बता Dadra उतरे।
Chumba ni kikubwa kabisa kama unavyoona, na hii hapa ni balcony. Hii ni balcony ya upande wa nyuma. Swimming pool yetu ni ile pale. Unaona? Nyumba ipo mazingira mazuri kabisa. Room yetu ndo hii. Unaona?
Hao ndio majirani. Na panaonekana hivi.
Na hiki hapa ndio choo chake. Hichi hapa ndio choo kama unavyokiona. Choo ni kikubwa kabisa.
Yes sir.
Hapa nimetoka mazingira ya nje tena. Unaona? Eneo kubwa sana, square mita 1900 ni eneo kubwa sana. Umeona? Hati ya wizara, bei milioni 350 tajiri. Kama unavyoona. Hii ni Kigamboni Kisota, Kigamboni. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.